Bwana, tupo na golikipa wa timu ya D1 na nafikiri leo amepata ushindi. Tupo naye hapa, tunatakiwa tupige naye story baadhi ya vitu ambavyo tumeviona kwenye mechi hii ya leo. Bwana, vipi?
Shwari.
Uzima?
Kiasi.
Naona ushindi.
Yeah.
Unatabasamu pia.
Lazima nitabasamu bro, tumetoka mbali.
Hivi mchumba atajisikiaje?
Yaani ni fresh tu.
Kweli eh? Wapi utaifikisha D1?
Diwani.
Okay.
Mashabiki zetu watarajia kuchukua kombe tu.
Kombe, uhakika upo.
Upo kabisa.
Kwa hiyo utakaza ile goli isiingie pale.
Yeah. Hamna, wewe ushaona action imetokea, nimeona udhaifu. Udhaifu umetokea na ni lazima nijikosoe.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unazidi kujifunza kila siku.
Kila siku.
Neno moja kwa watu wa D1 ambao wanakutizama engo zote za ulimwengu.
Bwana, niseme mashabiki zetu tunawapenda na mzidi kutusapoti, maana sisi bila nyinyi hatuwezi hata kitu, na mtarajie mazuri kutoka kwetu.
Okay. Kweli eh?
Yeah.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza ukawaambia baadhi ya watu ambao umecheza nao leo?
Wapo vizuri cha kwanza. Wapo vizuri na wazidi kupambana, maana timu ipo vizuri, lakini walikuwa wanakutana na watu ambao wapo vizuri zaidi yao. Kwa hiyo wajitahidi, wajikaze, tukutane msimu ujao.
Okay. Lakini tumeliona goli baada ya nyie kufunga goli la kwanza mmegombolewa goli lingine. Ule udhaifu ulitokana na wewe golikipa au ulitokana na mchezaji?
Bro, hakunaga goli bila kosa.
Kweli eh?
Na yashatokea.
Lakini kosa sio kwako.
Hamna. Naweza nikachangia pia. Ila cha msingi ushindi umeonekana, lazima tuenjoy.
Kweli.
Yeah.
Bwana, tupo naye na tumeshapiga naye story. Anachokuwa anakisema ni kwamba uhakika wa kuchukua kombe anao, na msimwangushe kwa support yenu watazamaji wote wa Joez Media pamoja na mashabiki wa Den. Naweza nikasema asante kwa hiyo.
Poa poa brother.
Okay, sawa.